Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, and thank you so much. Leo ni super furahi day, tunakutana tena hapa ndani kwenye Lokoma Radio. Sikia hii story kidogo ni ya kusikitisha, lakini pia huenda ukawa unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na mabinti hawa. Hawa ni mabinti wa Kimarekani, wengi ambao mnafuatilia reality TV show kutoka TCL, wengi ambao mtakuwa mnafuatilia mtakutana na majina haya ya hawa mabinti mapacha wawili ambao wameungana na sasa hivi wana umri wa miaka 34. Imagine miaka 34 toka mwaka 1990 ambapo walizaliwa. Sasa Abby and Brittany Hensel, hii ni jozi ya mapacha ambao waliungana, ambao hapo awali walikuwa na mfululizo wao kwenye uhalisia, yani reality TV show kupitia TLC. Wana siri ya kusisimua ambayo huenda ikafichuka hizi siku za usoni. Hivi inawezekana vipi mapacha hao wote wawili wakaolewa na mwanaume mmoja tena kwa siri kwa miaka mingi nyuma iliyopita? Toka mwaka 2021 walifunga ndoa ya kimya kimya. Sasa kupitia kwenye website ya ET Entertainment Tonight wameandika hivi: pacha huyo mwenye umri wa miaka 34 alifunga pingu za maisha pamoja na Josh Brolin, mkongwe wa jeshi la Marekani na muuguzi kwa sasa hivi katika sherehe ya faragha ambayo ilifanyika Novemba mwaka 22. Imagine hawa ni mapacha ambao wameungana, lakini mmoja wao aliamua kufunga pingu za maisha pamoja na jamaa anajulikana kama Josh Brolin ambaye ni mkongwe kwenye jeshi la Marekani. Sasa siri hii itakwenda kuonyeshwa pindi tu kwenye hiyo television inajulikana kama TCL Reality TV Show. Ingawa habari za ndoa hiyo kwa sasa hivi ni vichwa vikubwa vya habari kwamba ilikuwaje, na wengi mashabiki kupitia kwenye mtandao wa TikTok wanajiuliza endapo kama kulikuwa kunafanyika faragha. Of course kwenye ndoa lazima kuwepo na swala la tendo la ndoa kati ya hawa mapacha wawili, si ndio? Nazungumzia hawa mapacha wawili. Je, itakuwaje endapo kama tendo hilo la ndoa litakuwa likiendelea? Hili ni swali ambao watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Mmoja ndiyo yeye ndo aliamua kufunga ndoa kimya kimya toka mwaka 2021, lakini kumbuka ya kwamba ndoa hii ilifanyika kimya kimya na hii siri imevujika kupitia kwenye mtandao wa TikTok. Hiyo ni story ya kwanza leo hii kwenye zile story tano kali. Drop your comment right now. Alright, twenzetu kwenye story ya pili leo hii inatoka kwa Diva the Boss. Ni siku chache nyuma iliyopita toka ambapo tulifanya interview hapa na Sheikh Abdul. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diva amesema yeye hataki kabisa kumwongelea Sheikh Abdul. Sikia hii leo kwenye posti leo hii masaa machache nyuma iliyopita, Diva ameandika hivi: nimechoka kuongelea katika mitandao kisa ndoa. Mtu afanye yeye ujinga na uchafu afu aniingize mimi. Picha zangu za kuunganishwa na zake, watu kulipwa behind the scene ili kutengeneza matukio ili tu niongelewe. Anasema sikufahamika kisa ndoa au mahusiano, niliyofahamika kupitia kazi zangu. So hii ni posti kutoka kwa Diva, ni ndefu kidogo, ambayo kiukweli kabisa ukiipitia kwa sasa hivi utaona kitu ambacho kinaendelea hivi sasa hivi. Sheikh Abdul yeye ametangaza ndoa wiki chache nyuma, siku chache mbele ambazo zinakuja, yani wiki mbili kutoka hivi sasa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kwenye trending story ni kati ya Sheikh Abdul pamoja na Diva the Boss Lady. Pitia hiyo posti kutoka kwa Diva alafu utajua kitu gani ambacho sasa hivi ninakizungumzia. Kwa sababu ya muda hatuwezi kuisoma posti zote. Wiki kama mbili nyuma zilizopita, Tyla kutoka Afrika ya Kusini alidrop album yake inajulikana kama Water. Ukipita kwenye Spotify, ukipita kwenye Apple Music na kadhalika, miongoni mwa album ambao sasa hivi inafanya vizuri na trending, huwezi kuacha kuizungumzia album mpya kutoka kwa Tyla anajulikana kama Water, na pia ni mshindi wa Grammys kwa mwaka huu wa 2020 na 3, 2024. Alright. Now ameachia wimbo wake mpya siku chache nyuma zilizopita, ni siku 7 tu, na wimbo tayari una watazamaji zaidi ya milioni 3. Nazungumzia wimbo wa Art kutoka kwa Tyla. So big shout out to Tyla, na ninajua kabisa unayowakilisha vizuri sana Afrika kwenye masuala ya muziki kutoka Afrika. Hiyo ni story ya tatu. Twenzetu kwenye story ya nne. Story ya nne moja kwa moja inatoka kwa King Kiba, Alikiba. Hili swali amekuwa akiulizwa sana Alikiba kuhusiana na uzinduzi wa media yake inajulikana kama Crown Media, kwa maana ya kwamba kuna radio pamoja na television. Na Alikiba alizungumza na waandishi wa habari na akajibu kuhusiana na kwa nini mitambo hiyo haijawashwa mpaka leo, yani kwa maana ya kwamba matangazo. King Kiba alizungumza hivi. Alright. Mbali na hapo, kumekuwa na baadhi ya watu wajanja wajanja ambao Alikiba pia kupitia kwenye ukurasa wake ameposti na kuandika ya kwamba mtu yoyote asikuombe pesa eti kisa uweze kujiunga na Crown Media. Kuna watu tayari wamekushaingia huko ndani wanaomba bukubuku kwa ajili ya kuingia ama kupata taarifa kutoka hizo Crown Media. Kwa hiyo Alikiba amewasisitiza mashabiki zake ya kwamba muogope matapeli. Alright, so kama kuna mtu huko ametoa buku yake kisa tu apate hizo details kutoka hiyo kwenye hiyo Crown Media, Alikiba ameiweka waziwazi. Alright, hiyo ni story ya nne. Twenzetu moja kwa moja kwenye story ya tano. Story ya tano inaondoka moja kwa moja kwa mtu mzima Mwakinyo pamoja na Harmonize. Ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram sasa hivi kuna video clip ambayo sasa hivi iko on trend. Kuna pambano ambalo linatakiwa kutokea kati ya Mwakinyo pamoja na Harmonize. Iko hivi, vita ya maneno ambayo imeendelea kwa pande zote mbili kati ya msanii Harmonize pamoja na Hassan Mwakinyo JR wakitamba kutamani kati ya pambano la wakitamba kutamani pambano kati ya kila mmoja akidai lengo lake ni kutoa fundisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oli jamii ya muslimina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oli jamii ya Mogadishu family. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nachingwea milimani juu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anaosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza ku challenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu jaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari hii. Nawishi awe mfano kwa watu wengine, lakini pia nimkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri, tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini pia nikutahadharishe ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea, huenda wasanii wa mziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa mziki na washabiki wa mziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya, lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaikum.
Hii imekuwaje? Hii ni pambano ambalo bab kubwa tunaona Harmonize amejifua yeye pamoja na Mwakinyo kwa ajili ya kwenda kwenye pambano hili. Nani mbabe hapo kati ya Harmonize pamoja na Mwakinyo? Of course sisi tunamjua Mwakinyo amebobea sana kwenye, yes. Kwa Harmonize ni mwimbaji. Kwa mara ya kwanza tutaona kati ya Mwakinyo pamoja na Harmonize, pambano litasheheni kweli kweli. Alright, hizo zilikuwa ni zile story tano kali leo hii ndani kupitia kwenye The Package kwenye tano kali. Mimi naitwa Aloy Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na usisahau pia kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, happy Super Friday.